Tabora, karibu Toronto.
Ujenzi huu kuanzia mpaka sasa ulipofikia tunawaza takriban miaka 3 ijayo mbele, kwa maana 2010 na 24, 25 na 26. Jengo hili tuna imani mpaka 2026 linaweza kuwa limekamilika. Lilianza mwaka 2010, 2017. Kila kitu kimezingatiwa kwamba watu wenye mahitaji maalum basi watakuwa na uwezo kuingia. Tutatengeneza mazingira mazuri ambayo yatawafanya watu wenye mahitaji maalum kuweza kuingia bila shida.
Nianze kwanza kwa kuwapongeza watu wa Kahama, kanisa la Mtakatifu Paulo hapa Kahama, kwa kazi kubwa wanayoifanya ya ujenzi wa hili kanisa. Hili kanisa litakuwa kanisa ambalo ni kubwa katika makanisa tuliyo nayo Dayosisi ya Tabora. Siwezi kusema ni la pili au la tatu, lakini naweza kusema tu ni moja katika makanisa makubwa sana. Na hasa jengo hili linajengwa kwa namna ya pekee ambapo watu wengine watakaa juu kama unavyoona na wengine watakaa chini. Kwa hiyo litakuwa na watu na uwezo kuwa na watu wengi wakati mmoja, lakini pia itakuwa ni kanisa la fahari sana, na hili litaleta heshima kwa kanisa Anglikana, si tu kanisa Anglikana Dayosisi ya Tabora, lakini kanisa Anglikana kwa ujumla wake, na kwa kweli linafaa katika mji mkubwa kama huu wa Kahama, kwa sababu mji huu wa Kahama ni mji unaokuwa haraka sana. Ukiangalia majengo yanayoinuka, nyumba za wageni, majengo ya taasisi mbalimbali. Kwa hiyo watu wa Kahama kwa kweli wamefanya jambo jema kwa sababu wamejenga jengo ambalo litalingana na mji wenyewe ulivyo.
Mwanzoni kabisa mainjinia walipofanya tathmini mwaka 2017 ilionekana ingeweza kuchukua milioni 622, lakini mpaka sasa kwa sababu matirio yamezidi kupanda, tuna imani inaweza ikawa imeweza kuchukua hata bilioni 1 mpaka kukamilika kwake. Tangu tuanze, vyanzo ni waumini, ni michango ya waumini. Tunafanya changizo, tunafanya harambee, lakini harambee za ndani ya kanisa.
Lakini pia ni imani yangu kwamba litajaa haraka sana, kwa sababu kuna Wakristo wengi sana hapa Kahama. Hata kwa ibada za kawaida tu za Jumapili unaweza kaona watu ni wengi sana. Tukifanya ibada za kipaimara huwa hatuwezi kufanyia kwenye jengo tena, tunafanyia nje kwa sababu watu ni wengi sana. Kwa hiyo kanisa hili nataka nikuhakikishie kwamba sio muda mrefu itakuwa limejaa kabisa, kwa sababu kuna watu wengine bado wanategea kuja mpaka watakapoona limekamilika. Na hiyo hali iko kila mahali, sio tu hapa Kahama, lakini kila mahali mnapokuwa na kazi kama hizi, watu wengine basi wanakaa pembeni wanasubiri mmalize. Lakini mpaka sasa unaweza kushangaa idadi ni kubwa sana ya watu wanaoabudu katika kanisa hili.
Kusema ukweli, mimi hasa naendelea kuwapongeza na kuwashukuru sana waumini wa kanisa la Mtakatifu Paulo kwa namna ambavyo wanajitoa, kwa namna ambavyo naona kwamba wanafanya kila liwezalo kuhakikisha kwamba kanisa hili linajengwa. Na tunawashukuru hata wenyeji wa kama baadhi ya watu ambao tunawaalika, ndugu, marafiki wanajitokeza kuja kutusapoti. Tuendelee kuomba kwa waumini, basi tuendelee kujitoa kuhakikisha kwamba mpaka jengo hili litakapokuwa limekamilika.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa mara baada ya kumaliza ujenzi wa kanisa hili kutakuwa na watu wengi sana, na tunaendelea kuwaombea watu wa Kahama wafanye vizuri zaidi na zaidi, na hasa kwa ajili ya ushirikiano ambao tunauona kati ya mchungaji wao na wao, wanashirikiana vizuri sana, na hii ndio imeleta maendeleo hayo unayoyaona.
Zile pale ni ofisi, lakini pia pale ni ofisi ya tunategemea hapa juu watakaa waumini takriban 400. Jumla kanisa hili capacity litachukua waumini takriban 1200 ya juu 400, lakini chini litakuwa na uwezo wa kuchukua waumini 800. Hii ghorofa ni hii ghorofa moja tu ya baada ya hapa hatutaweka ghorofa nyingine, ni hii hii.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.